Njaa eh? Sasa ndugu zangu, mimi ninajua wenye njaa wenzangu. Kuna kitu ambacho pale hospitali watu wetu wanahudumiwa, tunampoteza mpendwa wetu, mpendwa wetu anatangulia mbele za haki, tunaambiwa eti familia ikae ikalipe matibabu ya yule mpendwa wetu aliyotangulia mbele za haki. Ndugu zangu, tarehe 29 una sababu ya kunipigia kura mimi Moza Ally, kwa sababu hicho kitu kinakwenda kukoma. Kwa sababu gani ninasema kinakwenda kukoma? Yule mtu ambaye amefariki, yule mtu ambaye amefariki ana asilimia 18 nyingi ambazo alinunua kwenye viberiti, kwenye chumvi, kwenye mafuta. Zile asilimia 18 zikalipie gharama ya matibabu, wasituzuie mwili wa mtu yeyote wanaotoka Kinondoni eti kwa sababu wanadaiwa bili za hospitali. Watupe mwili wetu, zile asilimia 18 za mtu wetu aliyofariki zilipie gharama za matibabu. Ninawapa sababu ya kunipigia kura na nitaisimamia. Niazimesheni imani yenu, na imani hii nitailinda, nitailinda kwa wivu mkubwa na kwa gharama kubwa sana. Nitaita jeshi la watu wa Kinondoni, tuende pale hospitali, watu wapewe mwili wao, kwa sababu ana asilimia 18 nyingi ambazo ameziacha duniani, zikalipe gharama yake ya matibabu. Ndugu zangu, wazee wangu, nawaona leo mko hapa wengi. Kwenye afya, CCM wamekuwa wakidanganya watu. Viongozi wa CCM ambao wenye mamlaka, haswa hawa ambao wanajiita wabunge wa jimbo hili. Ndugu zangu, huyu amekuwa hana msaada yoyote kwenye afya. Nikashangaa sana, miaka 5 imepita, alafu anapita kuwadanganya watu wa Kinondoni kwamba atawajengea hospitali. Miaka 5 alikuwa wapi asiwajengee watu wa Kinondoni hospitali, asiwajengee watu wa Kinondoni zahanati? Aje tuambie miaka 5 iliyopita alifanyia nini Kinondoni? Aje wadanganye watu wa Kinondoni, tumwambie Kinondoni sio shamba la bibi. Kila miaka 5 anakuja na ahadi hewa. Ndugu zangu, safari hii tumekubaliana, tunakubaliana watu wa Kinondoni, watu wa Tandale, tunakubaliana kwamba tunakwenda kupiga kura yetu ya ukombozi kwa Moza Ally, na mtailinda kura yetu ya ukombozi ya mabadiliko mpaka nikatangaza kuwa mbunge wa jimbo hili. Kwenye afya pale hospitali, ninataka niwaambie, nirudie tena. Pale hospitali kuna tabia moja, watu wanakimbilia, wanasema watawajengea zahanati, lakini mahospitalini gharama ya mama na mtoto ni kama vile tukienda kujifungua tunaenda kununua watoto. Tunaenda hospitali kujifungua ni kama vile tunaenda shambani, tuna mabegi, tuna mabeseni, tuna kila kitu. Sasa tunasema hivi, tarehe 29 iwe mwisho wakina mama kwenda na virago mahospitali, na huyu mbunge ambaye wa mchongo aliyokuwepo msimpe kura, siwadanganye. Nasema hivi, wakina mama, huduma ya mama na mtoto Kinondoni itakuwa ni bure, kwa sababu walituambia huduma hii itakuwa ni bure, na mimi nitakwenda kuisimamia. Mwanamke yeyote akienda kujifungua asilipie chochote, kwa sababu hii huduma ni bure. Hii gemu ukimwona ambaye alikuwa hapa ameanza kulialia na wagombeza jukwani, mjue hii gemu imeshamshinda. Sawa sawa? Gemu imefanyaje? Mwambie hivi, Moza ni mtoto wa mjini, Moza ni mtoto wa Kinondoni, amekulia Kinondoni, tumekula naye miguu ya kuku, tumekula naye utumbo, tunajua kwamba tunampa kura, na tarehe 29 mtakwenda kunipa kura za ukombozi. Niwape njia na niwape sababu ya nyie kunichagua mimi kuwa mbunge wenu. Ndugu zangu, kuna zile asilimia 10 pale halmashauri, asilimia 10 kwa wanawake, asilimia 10 kwa vijana, asilimia 10 kwa watu wenye ulemavu. Ndugu zangu, niazimeni Imani, mimi sio mbunge wa mtu wa mfukoni. Iwe wewe ni CCM naomba kura yako. Iwe wewe ni Chauma naomba kura yako. Iwe wewe usiyekuwa na chama naomba kura yako. Hata wewe ambaye ni chama kingine chochote kile naomba kura yako, kwa sababu nitakwenda kusimamia hizi fedha, zitakwenda zitashuka chini kwa walengwa. Vikundi vitakuwepo vya kueleweka. Nitaajiri kwenye ofisi ya mbunge watu wa aina mbili. Mtu wa kwanza atakayemwajiri ni mwanasheria wa ofisi ya mbunge ambaye atawasaidia wananchi wote wanaotoka jimbo la Kinondoni. Ukifika pale hautaulizwa kadi yako ya chama, wewe ni chama gani, kwa sababu nitakuwa mbunge jimbo la Kinondoni bila kujali itikadi zenu za vyama, nitaenda kuwasaidia watu wote. Mwanasheria huyu niliwaambia watu wawili. Mwanasheria huyu atawasaidia kuandika katiba ya kikundi chenu bure. Mwanasheria huyu atawasaidia mkapata hati ya kikundi chenu bure. Mimi nina diwani wenu Derenya, tutakwenda kusimamia hivi vikundi vikaonekanike na watu wapate hizi fedha baada ya kusajiliwa, baada ya kuandikiwa katiba yao. Lakini mtu wa pili nitakayemwajiri ni watu wataalamu wa kuandika proposal. Proposal ambayo ule mradi ili mkapate fedha pale halmashauri lazima mtaandikiwa proposal. Hiyo proposal itawasaidia nyie kupata zile fedha muweze mkajikimu nyie. Huwa hawaambii ukweli kwa sababu wanajua wakiwaambia ukweli mtafuatilia hizi njia. Sawa sawa. Sasa hawa watu wote wawili hautalipa 1000, hautalipa 2000, hautalipa pesa yoyote ile, itakuwa ni bure. Hata mkiandikishwa, hata zile karatasi mkiambiwa muandike, itakuwa ni bure. Na atakayewatoza hela kwenye ofisi ya mbunge, nitakuwa nina namba ya simu ya kuwaachia, itakuwa pale kwenye ofisi ya mbunge, namba ya mbunge. Utaandika malalamiko yako hapo na nitashughulikia na huyo mtu perpendicular. Ndugu zangu, wanasema tutauziana mbuzi kwenye gunia. Nitakuwa ninaleta mrejesho, nitakuwa ninaleta mikutano kama hii, nitasema vikundi vya Tandale vilivyopata mikopo ni hivi na watu wao, kwa sababu wanaishi miongoni mwetu, mtawaona hapa na mtaona na miradi yao, kwa sababu miradi yao mtakuwa mnaiona ambayo yako kwenye jimbo letu. Sawa sawa. Mimi sitakuwa mbunge wa bla bla, nitaenda na vitendo ili nikija kuambia miaka mitano ninaambia kuna vitu tulikubaliana nimevifanya kwa vitendo. Kabla sijakwenda bungeni, nitawaitisha mikutano kama hii, nichukue kero zenu za kwenda nazo bungeni, na nikitoka bungeni nitawaitisha mikutano kama hii niwape mrejesho. Yule aliyekuwepo alikuwa anawaita, amewahi kuwaita? Nasikia mkienda ofisini mnaambia muongee na wasaidizi. Wakati wangu mtaongea na mimi. Wakati ukifika mkiona kabisa bunge limeisha, mtanikuta halmashauri, mtanikuta ninapiga kazi, nina uwezo wa kuongea na mtu mmoja mmoja kama nilivyokuja kuongea na nyie hapa. Nina nguvu za kutosha, uwezo ninao, akili ninayo, mimi ni msomi, nina heshima, ninaweza kumheshimu kila mtu na kaliba yake aliyokuwa nayo. Ndugu zangu watu wa Tandale, ndugu zangu watu wa Tandale, wangapi watanipa kura kwa haya niliyoyasema? Naomba waandishi wa habari mje huku juu, msije mkasema tumeuziana mbuzi kwenye gunia. Na muangalie Tandale hakuna watoto wadogo. Mikutano yangu sio mikutano ya wale wengine. Mikutano yangu ina watu wazima wenye vitambulisho vya kupiga kura, wasije wakasema wenye vitambulisho vya kupiga kura wanyooshe juu, wavinyoshe juu, waseme kama watania kuona sawa sawa, tuweze kutuma salamu sawa sawa, wajue mkipiga